Sasa manake iwapo hamtatuhakikishia usalama wa wachezaji wetu pengine kiafya itakuwaje?
Naam. Naam.
Manake hakuna haja tuwapeleka kina Yego kule waje na virusi hapa.
Naam. Manake usalama na afya ni mambo mawili muhimu sana kwa wanariadha wetu.
Muhimu sana, muhimu sana. Naam.
Tupitie tu kwa haraka kuhusiana na mambo ambayo ama changamoto ambazo zinakumba wale wasimamizi wa kuhakikisha kuwa Olimpiki itakuwa ya kufana mwaka 2016 kule jijini Rio nchini Brazil, ni kwamba madai ya maji kuchafuliwa, maanake kuna kesi kuwa maji kule ni machafu na kuna baadhi ya vitu kemikali ambazo zinapatikana kwenye maji na uchafu ambao huenda ukasababisha maafa kwa wanariadha na pia watu ambao wanasimamia wale wanaoshiriki ile mashindano ya Olimpiki. Kuchelewa pia kwa ujenzi wa miundo msingi. Tunakumbuka pia kabla ya kombe la dunia mwaka 2014 kulikuwa na matatizo kuwa bridge zilikuwa zikianguka, barabara ni mbovu pia zilikuwa bado zikiundwa, nyingine bado mbichi hazijaundwa vizuri, na tiketi pia hazijauzwa ipasavyo. Katika jambo lingine, maabara ya kukagua utumiaji muko si ya kiwango ama viwango vya kimataifa, na pia siasa za Brazil. Kumbuka siasa kila mahali huchangia kwa njia moja au nyingine, na pia uchumi. Unaona pengine mambo haya wamesema kuwa mambo haya ni mambo ambayo hutokea katika kila nchi. Kila nchi lazima iwe na siasa, lazima kuwe na ufisadi, lazima kuwe na uchumi pengine umedorora, lakini si jambo ambalo litazuia pengine michezo kuendelea katika nchi hiyo.
Naam. Naam. Ni kweli nakumbuka walipokuwa wanaandaa michuano ya kombe la ulimwengu katika mchezo wa kandanda, kulikuwa na changamoto si haba, manake nakumbuka wabunge kama aliyekuwa mchezaji bora wakati ule Brazil, Romario de Souza Faria ambaye ni mbunge ambaye alipiga kelele ni hela mingi sana ambazo zimetuliwa kutengeza viwanja mbalimbali, lakini hamjashughulikia masuala ya afya. Unajua, kwa hivyo nafikiri kama ni siasa ni jambo la kawaida, lazima kuwe na siasa. Lakini nafikiri sisi kama Wakenya, hasa waziri wa michezo, hata angekuwa shatuma pengine wakaguzi wetu wawili ama watatu, ikiwa nawaeleze ikiwa tutaleta timu yetu wa Kenya watalala wapi, wataishi vipi, unajua hali yao usalama iko vipi, watakuwa nakula vyakula vipi, unajua.
Naam, naam.
Kwa hivyo nafikiri pia sisi kama Wakenya, vile nimesema hapo awali, lazima tuwe na msimamo wetu dhabiti. Lakini ukielekeza pengine kama kwa mfano unazungumzia maji kuchafuliwa, itakuwaje iwapo wachezaji wetu wataenda kule alafu warudi na kipindupindu hapa, unajua.
Naam.
Kwa hivyo haya ni maswala ambayo tunafaa tuwavalie njuga kidogo, lakini nafikiri katika Wizara ya Michezo nafikiri lazima kidogo ichukue ile mujibu wa ile jukumu hasa la kuzungumza na ile kamati andalizi kule Rio, waeleze vipi, tuelezeni kinagaubaga hadi hivi sasa amefikia wapi, na iwapo pengine watafikia vile viwango vya kimataifa, basi hakuna haja tuende kule.
Naam, naam. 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 Naam, ni uchanganuzi na maneno ya Andenga wa Odinga nambari 10 mgongoni. Tukisalia tu na Rio jijini Brazil, ni kwamba wanariadha 43 watawakilisha timu ya wakimbizi katika mashindano ya Olimpiki mwaka huu chini ya bendera mashindano hayo. Wanariadha hao ama timu hiyo itakayojulikana kama ROA itachukuliwa kama timu yoyote ile nyingine, na wanariadha hao watafadhiliwa na kamati ya Olimpiki duniani. Kamati hiyo pia imethibitisha kuwa kila kitu kishwari kwa mashindano hayo. Kufikia sasa nusu ya tiketi milioni 7.5 tayari zimeuzwa, huku mashindano hayo yakitarajiwa kuandaliwa kati ya tarehe 5 na tarehe 21 mwezi Agosti. Kuhusiana na tiketi, manake wengi wamesema Andenga Odinga kuwa tiketi zimenunuliwa si zile za kutosha, watu watarajia pengine nyingi, lakini hivi sasa tiketi milioni 7.5, lakini chini ya nusu tayari ndio zimechukuliwa hivi sasa.
Naam. Wajua, unapoandaa michuano kama hii kuna lile swala la kibiashara pia. Wajua, tunapozungumzia maswala ya uuzaji wa tiketi lazima pia jiji la Rio liweze kutengeza faida, manake si swala tu, manake wametumia hela nyingi sana, kuzingatia masuala ya afya, kuzingatia masuala ya utitimuaji misuli, madawa ya kutitimua misuli, kuzingatia masuala ya vyakula, masuala mengi sana. Kwa hivyo zile hela ambazo wamezitumia lazima waziregeshe. Na ukumbuke ya kwamba ni tunapozungumzia uuzaji wa tiketi lazima wawajibike kimauzo, manake basi wasipowajibika kimauzo itakuwa kama lile kombe la dunia ambalo liliandaliwa mwaka 1994 kule Amerika, jijini San Francisco.
Naam. Naam.
Inasemekana kwamba jiji la San Francisco lilienda hasara.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kutazama KTN News. Mwelekezi na mkuu wa kitengo Juma anaambia makaratasi ilikuwa nimeyashikilia na keti pengine kama mwalimu wa shule ya chekechea na ikabidi niyaweke kando. Na mkumbuka ni Zilizala Viwanjani, tunaangazia masuala chungu mzima ya spoti, na hivi sasa tunamalizia tu mada ambayo tulikuwa tumekuuliza kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, Arsenal Red hapo jana, na sio peke yao, Manake pia Manchester City walifungasha virago kuelekea uwanjani Anfield na wakarudi na kigunia cha mabao matatu. Na pia timu nyingine ni Spurs ambao pia wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali, ambao walifungwa katika uwanja wa Upton Park na timu ya West Ham, vijana wa Slaven Bilic, bao 1-0. Na ni mechi ambazo zilikuwa mechi kali, mechi tano kati ya mechi tano ambazo ziligaragazwa jana katika nyuga tofauti tofauti nchini Uingereza kuhusiana na nani ambaye atanyakua taji na atamaliza katika nafasi nne bora na atamaliza pengine atashushwa daraja. Maana kuna Aston Villa ambaye Andenga Odinga bado anashikilia kuwa huenda wakasalia katika ligi kuu, jambo ambalo pia sioni, pengine miujiza, lakini sioni wakibaki msimu huu. Andenga, kumalizia malizia tu, Arsenal tunaona tayari miaka 12 tumezungumza mara mwisho kunyakua taji ya ligi kuu nchini Uingereza mwaka 2004, unakumbuka wakati ule, na wakiwa na wachezaji wazuri kina Thierry Henry walikuwa pale wakiwasaidia kucheza mchezo mzuri.
Naam. Naam.
Hivi sasa inaonekana kuwa hawana ile hamu, maanake Leicester walitoka sare na West Bromwich Albion nyumbani kwao King Power, ikawa ni nafasi nzuri sana kwa Arsenal kushinda ili wapunguze zile nafasi ama ile nafasi ambao wamewachwa na Leicester, lakini wakaitupilia mbali.
Nafikiri tunapozungumzia, manake unaponipa vikosi vya kina Thierry Henry, Patrick Vieira, Ray Parlour, wale ni wachezaji akina Tony Adams, nakumbuka sana wakati ule. Lilikuwa swala la ukomavu kidogo. Nakumbuka kama ile timu ambayo nakumbuka wakati fulani Robert Pires akija hapa akizungumzia the Invisible, lakini ukiangalia kile kikosi chao kilikuwa na kama jibaba, kwa na vitoto jua. Kwa hivyo nizungumzie pengine swali la ukomavu pale, lakini nafikiri wengi mashabiki ambao wanamkashifu Arsene Wenger ni kwa sababu walicheza kamari siku ya jana na wakapoteza hela zao.
Naam.
Mimi simuoni Arsene Wenger kina mahali na zimesalia mechi 10 na hujui atachezaje kwa hizi mechi 10.
Naam. Naam. Naam.
Utamkumbuka marehemu Reinhard Fabisch alipokuwa anaiongoza timu yetu Harambee Stars hapa.
Naam. Naam.
Akienda sare, Fabisch must go.
Naam.
Burkina Faso akaja akampiga 3, Fabisch for president. Kwa hivyo ni kawaida tu ya pengine mashabiki ile hali ya kukerwa. Zimesalia mechi 10.
Naam.
Ni nini hasa kinachokufanya uone ya kwamba Arsenal bado wametoka katika huu mchuano?
Kwa hivyo wewe unasema bado Arsenal wapo alama 6.
Bado wako ndani.
Kumbuka hawajaenda kwa Manchester City, hawajaenda kwa Everton, hawajaenda kwa West Ham, na Jumamosi wanaenda White Hart Lane kwa Tottenham Hotspur.
Bado wako ndani. Naam. Lakini
Naam.
nimekupatia mfano wa Reinhard Fabisch. Wakati Harambee Stars ilisuasua kidogo akasema Fabisch must go.
Naam.
Wakati fulani akafanya vizuri, Fabisch for president.
Naam.
Kwa hivyo hujui atafanya vipi kule Everton, hujui atafanya vipi kule Manchester City jinsi ninavyosema. Kwa hivyo ni mchezo wa kandanda ule, ligi kuu Uingereza, hatujui nini ambacho kitachotokea.
Naam. Naam.
Mechi kama ya jana wengi walitabiria kwamba ilikuwa mechi rahisi sana kwa timu ya Arsenal, lakini wakaweza kufungwa.
Kwa Arsenal, naam. Naam.
Kwa hivyo na hata jana ungeniuliza kama Manchester City wangefungwa mabao 3 na Liverpool, ningekwambia wewe ni mrongo, lakini hilo lilifanyika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo chochote chawezekana.
Naam. Naam. Naam.
Mimi sidhania kwamba hivi sasa zimesalia mechi 10 tuanze kusema Arsene Wenger must go.
Naam.
Utasema Arsene Wenger must go sababu umepoteza hela zako katika mchezo wa kamari, lakini wewe pengine mpatie mechi zingine kama 4 5, pengine atarudi pale ataipikwa hata Tottenham Hotspur tena utasema Wenger for president.
Naam, naam. Naam. Huenda pengine akachukua ushindi.
Huenda ushindi.
Naam, naam. Adura Masame katika mtandao wa Twitter anasema kuwa ni vyema astaafu kama mzee Ferguson alivyofanya. Anasema kushinda ligi kwake hawezi shinda ligi. Winnie at Mayana nambari 1 anasema Wenger ana swara, anavyozidi kuwa meneja hapo ndivyo watakavyoonea mataji kwa umbali, anasema hivyo. Benson Cheteka katika mtandao wa Twitter pia anasema ndio Arsene Wenger anafaa kuondoka. Winnie anasema kuwa ndio anafaa kujiuzulu, labda ukame wa mataji utaisha. Anasema Andenga nimemsikiza, anasema anafahamu Andenga, sijui utatuambia vizuri Andenga, sijui unamjulia wapi. Ni Silas Adura Vansame, Newton Nyabera.
Nani huyo?
Shukrani sana mtazamaji kwa kutupa macho na masikio yako. Kufikia hapa hatuna budi ila kulikunja kwa utaratibu jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo, ikiwa ni siku ya 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2016. Jina langu ni Abula Ahmed na nimekuwa pia na nambari 10 mgongoni Andenga Odinga. Shukrani sana kuja katika studio zetu, na pia wale wote waliofanikisha kipindi cha leo kutoka mkuu wa kitengo, na pia wapiga picha, mwelekezi wangu, na wale wote waliofanikisha kwa njia moja au nyingine.
Asante.
Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu, panapo majaliwa yake Maulana, uhai na uzima. Shukrani sana.